Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi din, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika makosa yanayotendeka ndani ya Ramadhani, na hivi tunafika katika kosa la 8 ambalo ni kosa watu wanalitenda. Watu wanaacha kutumia daku kwa kutosheka tu na kile chakula walichokula, ima kwenye iftari, ima baada ya tarawih, kisha wanatosheka na kulala mpaka asubuhi. Hili ni kosa, tunakhalifu mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtu unapofuturu ukienda kusali tarawih, hata ukila baada tarawih ukawa umeshiba, ukaamka, basi usiku angalau unywe hata maji, inatosheleza. Unywe angalau hata maji inatosheleza, ili tu uandikiwe ujira wa daku. Imekuja kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika kwenye kutumia daku au kwenye chakula cha daku kuna baraka. Kutumia daku kuna baraka ndani yake. Hii hadithi ameitaja Imamu Ibn Abdul Hadi kwenye kitabu chake Al-Muharrar, akaigamiza kwa Bukhari na Muslim, bimaana akasema kwamba Bukhari na Muslim ndio walioipokea hadithi ya Anas. Anasema Imamu Nawawi rahmatullahi alayna wa alayhi, wa fihi alhathu ala suhur, kuna mahimizo ya kutumia daku. Wa ajma'a al-ulama'u ala istihbabi, na wanazuoni wote wamekubaliana kunako pendekezo la kutumia daku. Wa annahu laysa biwajibin, na kwamba daku hiyo si wajibu. Wa amma albarakatu allati fihi fadhahira, ama baraka ambazo zinapatikana ndanimu zipo wazi, hakuna mtu anafichikamana na baraka zake. Li'annahu yuqawi ala siyam, kwamba daku inamteza mtu nguvu kunako swaumu, unajikutana umeshinda huko imara, swaumu haikubabaishi, haikupeleki huku na huku. Wayunashitu kadhalika lahu, daku inamtuma mtu anakuwa mchangamfu, hauwi mvivu, hauwi mzembe mzembe, haulalilali hovyo. Watahsulu bisababihi arraghbatu fil izdiyadi min asiyam, kukula daku inakupelekea kuwa na shauku ya kuzidisha kufunga. Unaona mtu anaposwaumu hakula daku anakuwa mvivu, anakuwa mzembe, anatamani swaumu iishe mapema. Lakini ukiwa unakula daku kwa wakati wake unakuwa imara, unakuwa na shauku pia kesho uswaumu. Kwa sababu gani? Una nguvu. Wa kama anna as-suhur aidan huwa al-fariq al-mumayyiz baina siyami al-muslimina wa siyami ahli al-kitab. Kadhalika katika kutumia daku unakuwa umepata malipo makubwa, kwa sababu daku ni kitenganishi au ni kipambanuzi ambacho kiliopo baina ya swaumu yetu sisi Waislamu na makafiri na maahlul kitab. Kumbe ukila daku unakuwa umejitofautisha nao. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu as-sahar, upambanuzi uliopo baina ya swaumu yetu sisi na swaumu ya maahlul kitabi ambao ni Mayahudi na Manasara ni mlo wa daku. Hadithi amepokea Imam Muslim, hadithi ya Amr bin al-As. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tutumie daku kwa wakati wake. Na watu wengi huwa wanajidanganya, mtu unakutana anatumia daku baada ya isha, mtu anatumia daku kabla ya nusu ya usiku. La, daku bora ni ile ambayo inapatikana kwenye mwisho wa usiku. Na daku ni chochote ambacho utakuwa umeweka ndani ya kinywa.
Sawa na gisi siku zitakavyokwenda, tutakuja kuona ni ipi daku iliyokuwa bora ambayo mtu anafaa kutumia. Daku bora ambayo Mtume kaimiza watu watumie ni ipi? Tutakuja kuona katika durusu za baadaye kwa tawfiki yake Allah. Hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira.